Taarifa zote zinapatikana kwenye mtandao na Tigo ndio mtandao wenye kasi zaidi. Kwa hiyo ukiingia kwenye internet unaingia Wizara ya Kilimo, unatafuta taarifa zako za uvuvi, za kilimo, za ufugaji, ni rahisi kuzifikia kwa sababu mtandao wa Tigo una kasi zaidi. Kwa hiyo chukua smartphone yako au nunua bando la Tigo, ingia kwenye mtandao, tafuta website yako husika ya kilimo, ya uvuvi, ya ufugaji, masoko na bidhaa zako unauza za kilimo, basi utatumia mtandao wa Tigo kuwafikia hizo site mbalimbali ambazo unataka wewe kupata taarifa mahususi za kilimo na uvuvi na ufugaji. Kwa sababu mtandao wa Tigo una kasi zaidi, kwa hiyo ni rahisi kufikia sehemu mbalimbali ambazo kuna taarifa za kilimo, uvuvi na ufugaji kupitia mtandao wa Tigo ambao mtandao wenye kasi zaidi Tanzania sasa hivi.
Asiyekuwa na simu janja anaweza kupata hizo huduma?
Asante kabisa, swali zuri kabisa ndugu mwandishi. Kwa asiyekuwa na simu janja, ndio maana tukasema sisi Tigo hatuishii tu kwa mtandao wenye kasi. Tukasema twende hatua mbele zaidi. Tukasema tuje na simu janja ambayo ina bei rahisi zaidi, ambayo inalenga sio tu kurahisisha upatikanaji wa mtandao, lakini pia kununua simu yenyewe na bei rahisi. Kwa mfano, simu ya Tigo ambayo tunauza inaitwa ZTE, simu hii inapatikana kwa shilingi 35,000 tu kwa malipo ya awali. Alafu baada ya pale mteja wetu wa Tigo atalipia shilingi 650 kila siku mwaka mzima. Hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba tunalenga kurahisisha upatikanaji wa simu janja kwa wananchi na wateja wa makundi yote ya kiuchumi, kwa maana ya makundi ya chini, kundi la kati na kundi la juu, kwa sababu shida ya msingi ya wananchi kumiliki simu ni bei. Kwa hiyo tukasema tuweke bei ya chini ili kila mtu na mkulima wa kawaida ambaye kijijini kule aweze kupata hii simu janja iweze imsaidie katika shughuli zake za uchumi, za kilimo, za ufugaji na uvuvi.